Yule jamaa akasema, nani alinisukuma humu ndani? Alafu akaanza kupewa heshima, akamuoa mtoto wa mfalme. Lakini mwenyewe anasema hii ni dhahira mentali. Maana mimi mwenyewe sikutegemea kuingia. Ni sio rahisi kuingia kwenye mamba. Alafu kumbe wale mamba walikuwa tu ni wale wale wa sanamu, wale wa maonyesho, hawana meno. Bwana asifiwe sana. Oh, Bwana asifiwe sana. Ndio maana neno la Mungu linasema waoga na wasioamini hawataingia kamwe kwenye ufalme wa Mungu. Usiwe muoga, mwambie jirani yako usiwe muoga. Unataka kuanzisha biashara unasema sijui nitafanikiwa, sijui nitafanikiwa. Wewe anzisha kwa jina la Bwana, naye Bwana atabariki na utafanikiwa. Amen. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako usiogope. Yaani hili somo sijui kama nitaliweza. Ukishaanza kutia tashwishi, ukianza kuweka hofu, Mungu anakaa pembeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wakati mwana Mungu anawaambia wana wa Israeli, nendeni mkaipeleleze nchi. Mungu alikuwa anajua ile nchi imejaa majitu makubwa, manefini. Akasema sasa nendeni mkaipeleleze hiyo nchi. Alafu kumbe anajua majitu yale ni makubwa kuliko wao. Lakini Mungu hataki kuletewa habari za kulialia. Bwana asifiwe sana. Wameenda wameona kweli majitu, alikuwa analiangalia liko kama hivi juu ya bati. Limtu limoja. Alafu vyenyewe vikajiona kama mapanzi. Alafu vinarudi kwa Musa vinamwambia Musa, hakika ile nchi ni nzuri. Hakika ile sehemu ya biashara ina wateja, lakini wachawi ni wengi. Oh, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu hataki hizo taarifa. Mwambie jirani yako Mungu hataki hizo taarifa. Walipokuja wamenyong'onyea moyo, wakawaambia kweli nchi imejaa maziwa tumeyaona, zabibu tumeziona, tumeona asali, lakini majitu yanayokaa mle sisi hatuyawezi. Yakianza kutupiga tumejiona kama mapanzi. Watu wakararua mioyo wakasema sasa huko Mungu anakotupeleka tunakwenda kufa. Sikiliza, wakatokea jamaa mmoja ambao wanasema kwamba hivi ni nani alinisukuma mle kwenye lile dimbwi la mamba. Akatokea Caleb na Joshua. Wakasema sikilizeni, watu wamekwisha rarua mioyo, wameanguka, wamevua mavazi, wanamlilia Mungu, kwani umetutoa Misri ili tufe? Ndipo wale jamaa wakainuka wakasema nisikilizeni. Caleb mwana wa Yefune akasema nisikilizeni, nataka niwaambie habari njema. Hawa wameleta habari za kukatisha tamaa, lakini mimi naleta habari njema. Ile nchi tuliyoipeleleza ni nzuri, imejaa maziwa na asali, imejaa mema kabisa ya nchi, na Mungu akituridhia tutairithi ile nchi, wala msiogope, maana yale majitu yatakuwa chakula kwetu. Haleluya, haleluya. Bwana akafurahia akasema, watu wangu Caleb na Joshua, hawa ndio wanaonitukuza mimi, lakini hawa wengine wote ninawaua kwa sababu wamenidharau. Bwana asifiwe sana. Muulize jirani yako, umemdharau Mungu mara ngapi? Amen. Bwana asifiwe sana. Unakwenda ofisini unakutana na barua. Nakupa redundancy. Yaani pale uone hata ukuu wa Mungu. Oh, Bwana asifiwe sana. Hauoni hata ukuu wa Mungu, unaanza kuangalia ile barua. Mungu kwa nini? Mungu kwa nini? Oh my God. Kuna jamaa mmoja alinifurahisha ushuhuda wake. Alienda ofisini wakaletewa barua za kupunguzwa kazi. Alikuwa anafanya kazi mamlaka ya bandari kule Dar es Salaam. Wanataka wapunguze watu 6. Wabakizwe watu 3. Sasa na yeye yuko miongoni mwa wale majina yanayotakiwa kupunguzwa. Na yule jamaa alichokifanya, kwanza alikaa chini akaketi, akarudi nyumbani, mke wake anamwambia baba, alikuwa amezoea kila akirudi nyumbani anapewa chai. Siku hiyo hakunywa chai. Bwana asifiwe sana. Hakunywa chai, akafika chumbani. Alipofika chumbani akaangalia zile risiti za zaka anazomtoleaga Bwana na kazi zote anazozifanya nyumbani mwa Bwana kwa fedha yake. Alafu akachukua zile risiti zote akainua mbele za Mungu, akamwambia Jehova, kati ya hawa 6 ambao tunatakiwa kupunguzwa, je, ni nani ambaye anatoaga zaka kati ya hawa? Ikaonekana kwenye faili la mbinguni, ikaonekana anayetoa